Ishu yetu kubwa kama wakaji bondeni, na tulikuwa na barabara hata kama ni ya kubanguzwa ama ni ya kufagiwa, ilikuja akabomolewa na hii barabara mpaka wa leo hatujui ako wapi. Vile vile tumekaa kidogo, mtaro akakuja akapasuliwa na mawe, hatujui ilienda wapi. Ilidanganywa mawe inasemekana na iko huko ndani na kuja kujengewa, mpaka wa leo mawe haiko huko, mawe ilienda kwingine, na vumbi inatumiza na mpaka watoto kidogo kwa nyumba tunaishi kwenda hospitalini jameni.
Na hiyo bursary pia waangalie, they don't have to give us the bursaries, wapeleke shule. Si nikuje nitafute mbunge wangu anijazie, sijui nani wangu ndio nipeleke. Wapeleke hiyo shule tu direct, mtoto wangu akae tu huko. Naona kama ni biashara sincerely. Chuo na pesa na hao walimu, sioni kama walimu wako hapo kufunza, naona kama ni biashara. Bunge pao, bunge pao. Mimi nilikuwa nataka kuongea kuhusu education kidogo, imetusumbua sababu tunaona ni kama government imetusahau. Huyu minister wetu anatuambia hapa watoto hawafai kufukuzwa, whereas tunaona anafukuzwa nyumbani, and we know the government inakuwa ikilipa the fees. Hii mambo kuhusu chakula ndio inakuwa ati mtoto anafukuziwa nyumbani, I think hawakui fair. Walimu I think wamekuwa so greedy to the point anafukuza mtoi hata kama nafikiria mzazi akikosa kulipa mtoi anafaa afukuzwe, arudi, asirudi nyumbani, akae tu shule, whereas wamnyime hiyo chakula. Kitu inanisumbua zaidi ni kuangalia amefukuzwa nyumbani, anakaa wiki, wiki mbili, mzazi akikuja atalipa the same amount, hakuna vile atarecover. Sawa? The same case, mtoi amekaa 2 weeks, hiyo education, hiyo time yote yenye imepotea, mwalimu hata recover kwa huyu mtoto. So unaona hapo panakuwa na si quality kwa watoto wote. So I feel walimu wanakuwa, sijui kama ni maybe the government haiangalii mwalimu in such a way, yani anafaa kupewa rules zingine, mtoi hata asipolipa anafaa kukua tu kwa hiyo darasa instead ya kumfukuza nyumbani sababu ya chakula, na maybe hata mzazi hana hiyo pesa ya hiyo chakula ndio akuje alipe. Unaona walimu wanakuwa so unfair. So unfair, mtoto hafai kufukuzwa. The same case hii fees ya hiyo wanasema education ya nini exams. Kwa nini inakuwa every school iko different kwa malipo? Is there no standard? Ama hii education ni ngapi? Hii education ni ngapi? Huko ni 200, huko ni 500. Yani kila headmaster vile anafikiria kwake ndio vile anafanya. Is there no standard? Hakuna standard ama education ni vile watu wana decide kwa shule yao ni hivyo. Haya makaratasi tunaitishwa sijui name it, yani wanaamuka every day na nini yao na system yao yenye hatuelewi. But hapo pa nini ndio kabisa sifurahii watoto kufukuzwa nyumbani just because of chakula. Afadhali akae hiyo shule hata kama atakaa njaa, mzazi apewe time, atafute hiyo pesa hata kama itakuja later. Haya, the next ni hiyo nini? Unaangalia kama vitu kama bursary. Why should there be bursaries zinakuja mtaani tujaze, whereas zinaweza tumwa directly shule? Pana logic yoyote hiyo ati sijui fulani aende achukue bursary ndiye aende alipie mtoto? Nafikiria kila shule walimu wakubwa wanajua watoto ni wangapi wenye unable. So ziwezi tumwa tu kwa the same school, watoto wakae tu huko. Sio wafukuzwe home, tutafute bursary sasa, tutafute sijui nani wetu wanaitwa nini hao, MCA whatever whatever, ndio tujazie, ndio alafu mtoto arudi shule. I don't think it's fair. Hiyo pesa kama iko, afadhali directly ipelekwe shule, watoto wakae huko huko. Na nafikiria hiyo inatosha. Kama bunge kubwa inaweza angalia hayo maneno, EG hiyo ya chakula kwanza, hiyo nafikiria si, haifai kuwa ni issue. Haifai kuwa ni issue. Wanafaa mtoto akuwe shule, akuwe shule.
Mwalimu aendelee na shughuli yake, si kufukuza mtoto whereas huu mzazi hawezi recover na huyu mtoto hata recover sababu ya mwalimu sijui ana haja tu ya senti. Nafikiria hiyo ndio ilikuwa issue kubwa, na hiyo bursary pia waangalie, they don't have to give us the bursaries, wapeleke shule. Si nikuje nitafute mbunge wangu anijazie sijui nani wangu ndio nipeleke. Wapeleke hiyo shule tu direct, mtoto wangu akae tu huko. Na nafikiria kwa haya machache mtaniwia radhi, lakini hiyo ni kitu inanisumbua. Bunge power.
Power.
Naitwa Steven Ndegwa, mkaaji wa Nakuru Bondeni. Kwani wakipeleka nini hiyo pesa directly shule, huyu mtoto akae tu huko, ama uko na time ya kwenda kufanya kazi ama akuja kutafutana na mbunge wako? Si kila shule mwalimu mkuu anajua na watoto wangapi wanafaa, sio? Sasa si akielezea, nafikiria pesa tu inaweza pelekagwa directly shule, headmaster anapata yake, watoto wanakaa tu akiwa hapo. Wenye wanaweza kulipiwa ni wazazi, ni sawa, lakini wenye hawawezi, pesa iende tu direct.
Bunge power. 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 Bunge power. Power. Jina yangu ni Hussein Sode. Ukaji ya Bondeni. Issue yetu kubwa kama wakaji Bondeni, na tulikuwa na barabara hata kama ni ya kubanguzwa ama ni ya kufagiwa, ilikuja akabomolewa na hii barabara mpaka wa leo hatujui ako wapi. Vile vile tumekaa kidogo, mtaro akakuja akapasuliwa na mawe hatujui ilienda wapi. Ilidanganywa mawe inasemekana na weko huko ndani na kuja kujengewa, mpaka wa leo mawe haiko huko, mawe ilienda kwingine, na vumbi inatumiza na mpaka watoto kidogo kwa nyumba tunaishi kwenda hospitalini. Jameni, ni mambo gani? Kwa hivyo tunaomba wakaji ya Bondeni, nini hii kitu imeenda wapi, tuambiwe, ama kiongozi wetu atuambie hii ilienda wapi, na hii barabara itaundwa lini, na tuko kwa Ramadhani, inafaa kuongewa kweli. Kwa hivyo kweli hakuna hapa. Tunaomba hii mtaa vumbi imebadilisha rangi na si rangi yake, na hakuna mtu amepaka rangi hizi mabati. Hii mabati ni vumbi ndo ameka yangu. Ongeza kidogo area ya mtaa hii, mambo ya security. Security kwa siku chache kidogo, nyumba kumi ilikuwa imerudi anafanya kazi. Saa hii hatujui inaelekea aje, kwa sababu shida ile amerudi tena kwa mtaa. Hatuwezi tembea usiku, na Waislamu wakati hii amefunga, anatoka misikitini na uoga, na ukiingia hivi nashikwa na nyuma na nyongwa, haujui nashikwa na nani. Kwa hivyo shida ni mingi mtaa. Kwa hivyo hata hiyo mambo ya security ile ilikuwa anafanya nyumba kumi arudi, ilikuwa tunafurahia na ilikuwa anafanya vizuri na ilikuwa anafanya kwema. Saizi hatujui ni nini na hatujui amepotelea wapi, na wakati iliwekwa tulisikia, lakini wakati ilivutwa hatukusikia ilivutwa kwa nini. Ni yangu ni hiyo tu, nafikiri imetosha.